Jeriko. Baada ya wimbo wa Jeriko tutatambulisha rasmi wimbo kutoka Wito Kwaya, kwaya ambayo mwalimu alifundisha mara baada ya kutoka hapa Makongoro kwa muda kwenda kusimamia kanisa kama alivyoeleza. Hawa wanaitwa ni pacha. Makongoro Kurwa Wito Doto. Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu pamoja kwa ushirikiano. Hebu tupate kwanza wimbo kutoka kwa msikilizaji wetu aliyeomba, afu tutaendelea. Tupate wimbo unaitwa Amini ni Jeriko, sio shirikisho hii. Huyu anataka tupige Jeriko. Mwalimu, nadhani tunaweza tukatembelea hapo. Sawa, sio mbaya, sio mbaya.
Twende kazi.
Twende kazi.
Toka Jeriko, watoka Jeriko, Waonaje ndugu ukirudia Jeriko? Jeriko ni mahali pako pa usalama. Najihatarisha Uko endako watu waovu wangoja kukuangamiza, maisha utayapoteza. Kumbuka Jeriko ya leo ndiye Yesu mwenye kukuponya na mateso, mateso ya huyo Ibilisi, naye takupeleka ukaishi raha kwa Bwana. Ine msafiri nitoka Jeriko, Sikitiko alishikwa na watu waovu, alipigwa sana karibu kuangamia. Najihatarisha Uko endako watu waovu wangoja kukuangamiza, maisha utayapoteza. Kumbuka Jeriko ya leo ndiye Yesu mwenye kukuponya na mateso, mateso ya huyo Ibilisi, naye takupeleka ukaishi raha kwa Bwana. Na upeke yako hatari yafika, Waonaje ndugu ukionya roho yako, wasikie waongofu wanapita rudi.
Mwalimu.
Niambie.
Mwalimu, sasa ni wakati wa kucheza wimbo mmoja kutoka kwa Wito Kwaya, watu waweze kusikiliza kwa mara ya kwanza kupitia MCT Makongoro Channel TV hapa Facebook, na upeleka hewani wimbo unaoenda kwa jina la Ufalme.
Niambie.
Basi tuusikilize ili tuweze kumpea maelezo ya mwalimu aliyoyasema ya muziki alikoutoa na mpaka sasa anapopeleka, kutoka zamani mpaka sasa, ni mchango gani ameutoa kwenye muziki wa Injili. Karibu sana kwa kusikiliza. Mungu akubariki.
Mwalimu, Wito Kwaya wana nyimbo nyingi.
Niambie. Sawa.
Hebu tucheze wimbo mwingine kabla hatujaendelea. Hebu twende. Wimbo unaitwa Tulisababisha.
Weka kazi.
Huu unasemaje Tulisababisha?
Sikiliza.
Ah, mwalimu, uko vizuri.
Niambie. Twende kazi.
Mwalimu, unaweza kuambiaje watazamaji wetu wanaotufuatilia sasa kuhusiana na Wito Kwaya, kama ulivyoelezea historia ya Wito Kwaya kwamba baada ya kutoka hapa kupeleka uinjilisti Kilimahewa, hatimaye kwaya hii ikazaliwa. Hebu naomba unieleze mpaka sasa kwa niaba ya wasikilizaji kwamba kwaya hii ina nyimbo ngapi au ina albamu ngapi? Karibu sana mwalimu.
Hii album ndio ya kwanza, lakini wana maandalizi ya album ya pili. Mungu akiwajalia mwaka kesho wanaweza kutoa. Yawezekana ikawa sio rahisi kwa sababu